Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika maeneo ya kwa Kisiri Sanawari, ni kwenye wilaya ya Arumeru ambapo jioni hii ya leo umekutikana mwili wa mwanamume mmoja anayekadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 40 akiwa amefariki ndani. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mkewe, ameeleza kwamba kifo cha mume wake alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, na juzi alikuwa ameenda kwenye maombi huko Dar es Salaam, lakini alivyorudi sasa hali yake ikawa hajisikii vizuri, mpaka pale ambako mwanamke huyo alitoka kwa ajili ya kwenda kujitafutia mkate wa siku. Akapigiwa simu kwamba akawa anampigia simu mume wake, akawa hapokei simu, akawa anamtumia message hajibu. Jambo hilo likamtia wasiwasi, akarudi nyumbani, ndipo akamkuta mume wake amelala chini huku akiwa ni wa baridi kwa mujibu wa maelezo yake, na tayari akiwa ameshafariki dunia.
Mimi naitwa Flora. Flora Kimaro. Niliondoka asubuhi, mimi naendaga kazini. Jumatatu sikwenda. Alirudi Jumapili kutoka Dar es Salaam. Alivyorudi akanipigia simu. Nikarudi Jumapili mimi. Nikaja nikamkuta anaumwa, akaniambia vidonda vinanisumbua, sijala na siku tatu tangia nilivyoenda kule. Vyakula ni vya shida. Nikamwambia ni kweli. Nikawa nahangaika naye kumwekea nini matunda, uji kama nilivyoshauriwa na nesi. Uji mwepesi, matunda hivyo, uji mwepesi, matunda hivyo. Basi leo tukaamka vizuri tu. Nikamuaga nikamwambiaje naenda, akaniambia sawa, hamna nini, hamna shida. Tena nikawa nimefika mlangoni nimesahau simu. Nikawa nafanyaje? Nikawa nimesahau simu nikarudi. Nikamwambia nimesahau simu, akaniambia sawa. Nikachukua ile simu. Akanipa mkono simu na mkono mmoja akawa amegeukia kule akanipa simu. Nikamwambia basi naenda. Nikafika hapo akaniita akaniambia mbona uniagi, nikarudi. Nikamwambia haya bye. Taonana, Mungu akutangulia. Akaniambia sana wewe Mungu akutangulie. Nikamwambia haya. Nikafika kazini nikakaa kazini. Nilipokaa kazini ilipofika saa 4. Saa 4 kasoro akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia je, umeamka? Akaniambia ndiyo nimeamka. Nikamwambia basi kunywa chai alafu usiache kunywa na huo uji. Nikamwambia tayari ushameza dawa? Akaniambia tayari nishameza. Nikamwambia basi kunywa nini? Kunywa chai. Akaniambia sawa. Akaniambia sawa. Haya basi kuanzia muda ule mimi nikawa naendelea na shughuli zingine kule kazini. Nilipofika saa sita kama na nusu hivi nikampigia tena, akawa hapokei, nikajua atakuwa amelala nisimsumbue. Basi nikakaa tena, ikafika saa 9 nikasema mbona sio kawaida yake kutokunipigia simu. Nikapiga tena simu yake. Nilipopiga simu hakupokea. Nikatuma message. Hajajibu, nimetuma message hizo mbili hajajibu message. Basi nikasema acha tu nikae mpaka muda wa kutoka ukifika nifanyaje? Nitoke. Nilipotoka nikachukua toyo, nikasema ngoja nimuwai. Nikachukua toyo. Kuchukua toyo ndo nikafika hapo nikashuka. Mimi nakuja haraka haraka niingie ndani. Nilipofika tu ndani nakuta mtu ndo kalala hivyo. Sasa na mimi ndo sasa nikashindwa nifanye nini, nikaanza kupiga kulia sasa, kupiga ukunga ili nipate msaada. Maana sasa ndivyo kuta ameanguka hivyo, nilitaharuki. Ikabidi tena kwanza nimguse, nikakuta ameshakuwa baridi, nikafanyaje? Nikatoka nje nikapiga ukunga. Nikatupa na vitu nilivyokuwa navyo hapo nje.
Ulikuta akiwa katika hali gani?
Hivyo hivyo alivyolala pale. Kalala hivyo, kalalia mkando, kaangukia ndoo hivyo, kalalia mkono wake mmoja, na ndo damu zizo naona alikuwa labda alivyojisikia vibaya katafuta ndoo atapikie damu, katapika hiyo nyingine ndo ikawa imetoka kwa puani.
Ndio ina damu.
Ndo ina damu. Na hapo chini kuna damu pia. Anaitwa Frankie. Frankie John.
Kama miaka mingapi?
Miaka 42.
Mna watoto wangapi?
Watoto wapo watatu.
Sasa hivi wako wapi?
Watoto wapo mmoja yupo anafanya kazi, yuko Dodoma. Wengine ni wanasoma.
Kwa chanzo chake hasa ugonjwa wake mkubwa alikuwa msumbua nini?
Mwanzo kabisa alikuwa anaumwa kifua. Alipokuwa anaumwa kifua, katumia dawa. Kifua kikafanyaje? Kikapona. Umeona? Basi akawa ameshikwa na akaanza na kikohozi, akashikwa na kikohozi. Kile kikohozi madaka akawa anaenda hospitali kupima, akaambiwa ni allergy. Akawa anatumia dawa za allergy hivyo, dawa za allergy hivyo. Juzi ile ilikuwa kongamano la kwa Mwamposa kule Dar es Salaam, akasema, akaniambia ngoja niende kwenye kongamano. Nikamwambia sawa. Akaenda, akarudi Jumapili. Akarudi Jumapili saa 9. Mimi nikawa sipo, niko Moshi, nilienda na mimi kwenye msiba. Akanipigia simu akasema, sijisikii vizuri, hali yangu sio nzuri. Nimekaa kule naona kama vidonda vimenibana sana, mpaka nasikia miguu inalegea, inachoka.
Nikamwambia basi nakuja. Ndo nikaja nikamkuta kweli hayuko vizuri, nikawa nakaa naye hivyo kumtafutia vinini viuji, na kama nesi alivyonishauri, nesi akaniambia mtu mwenye vidonda huwa unampikia kauji kembamba kile anakunywa na hizi dawa anatumia.
Huwa anafanya shughuli gani?
Nani yeye? Yeye yuko ni mambo ya machimbo kwa mgodini.
Hamna ugomvi wowote?
Mimi na yeye. Jamani, yani sijui hata niwaambie nini. Sijui. Hakuna ugomvi wa aina yoyote, hakuna mtu amegombana naye, kuna nini, hakuna nini. Na hiyo saa 4 amenipigia mimi simu.
Na kwa Mwamposa ameenda kwa ajili ya tatizo gani?
Aniambia naenda kwa sababu naona hichi kikohozi kinanisumbua kikati ya kikati, ngoja tu niende nikafanyaje, niombe huko na mambo yangu mengine, mambo ya uchumi na nini, mambo yangu yakae sawa. Nikamwambia basi kama ndio hivyo nenda, hamna shida.
Okay. Kwa hiyo huenda hawa watu wa mgodini kuna ile shida vifua wanavyo. Huenda Mwamposa alipata.
Kwa hiyo inawezekana kuna uhusiano kati ya kifua chake kuuma na kazi yake ya migodini.
Yaani kifua ndio kilikuwa kina, yani alipata kama TB. Umeona eh? Akawa ametibiwa, ametumia dawa. Kwanza alipata mara ya kwanza kabisa TB, ikaja akaenda kuzama tena, ikaja ikamrudia tena, akatumia tena dawa. Umeona eh? Sasa akawa sasa kwenye yani akawa anapata kikohozi mara kwa mara. Alivyoenda akaambiwa bado yale makovu ni mengi. Umeona eh? Bado yale makovu ni mengi. Kwa hiyo haya makovu kuisha sio leo. Kwa hiyo atakuwa anatumia nini? Dawa taratibu taratibu.
Na nyuma hajawahi kutapika damu na nini?
Hajawahi hata siku moja. Hata siku moja kutapika damu sijawahi kuona.